Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nigeuke na huku. Asante, geuka na huku pia. Okay. Naomba niendeleze au nikazie pale kwenye lengo la Konde Boy Mgahawa. Mimi naamini mashabiki, watu mliko hapa wote, watu wa mtando, mashabiki zangu ambao mnafanya Harmonize leo anakuwa Harmonize, mwanzo alikuwa Rajabu tu. So mimi naamini siku zote nitakuwepo kwa ajili yenu kwa sababu nyinyi mpo kwa ajili yangu, lakini pia nitajitahidi kidogo nitakachopata kushare na nyinyi kwa sababu naamini mimi nyinyi ndio mnanifanya mimi leo na kwa Harmonize. Mungu alivyoajabu kwa support yenu, kwa mapenzi yenu, leo nimeingia katika tuzo za MTV EMA Music Award. Ni tuzo kubwa sana, kura bado zinaendelea kupigwa. So unaweza kupiga kura kila baada ya sekunde 5 unapiga kura. So endeleeni kunipigia kura. Tukichukua ile tuzo ikija hapa nyumbani unaweza kukuta Konde Boy Mgahawa inakuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Huwezi jua bana. So hii ni platform. Hii ni platform. Mimi zamani ilikuwa ikifika siku ya Jumapili, unajua kwa maisha yetu ya kawaida ikifika siku ya Jumapili ni kama sikukuu, watu wanaendaga bichi kuogelea, wenye familia nzuri waendi kazini, wanakaa na familia zao nyumbani, wanakula vyakula. So tukadecide, unajua kabisa kwamba mimi nikavuta tu picha kwamba ilikuwa ikifika Jumapili sina muda wa kustop, naendelea na kufanya kazi kwa sababu sina uhakika wa Jumatatu yangu itakuwa vipi. So tukaona ikifika Jumapili basi hata wale ambao hawajapata chakula iwe faraja, wakipata hata lunch kwa pamoja na ndugu yao ambao wananisupport kupata lunch kwa pamoja itakuwa ni kitu kizuri. Lakini pia nitajitahidi kutoka mbali na licha ya ubize na majukumu nilionayo, lakini nakuwa najitahidi kila ikifika Jumapili napita mtaani nagawa mimi mwenyewe na wanangu wa Konde Gang. So hata hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akishatukatia utepe pale na kutufungulia rasmi, basi mimi nitaanza kugawa chakula mmoja baada ya mwingine. Lakini kama nilivyosema tu mwanzo kwamba kuna wengine Mwenyezi Mungu ametujalia 10,000, 20,000 tunazipata. Kwa hiyo tuwapishe wale ambao 2,000, 3,000 za kununua chakula zinawapiga chenga, ili siku nyingine ukiona kabisa kwamba leo sipo sawa, basi wewe utachukua utaendelea na mambo mengine. Hey, oi, bouncer, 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 taratibu, usisukume watu sana bro. Taratibu, taratibu, waelekeze tu bwana, hawa ni waelewa bwana, hawa ni mashabiki bwana, waelewa. Waelekeze taratibu tu. So nisingependa kupoteza muda sana. Nirudie tu kuwashukuru wote mlokuja hapa leo, lakini pia nizishukuru media zote ambazo zimeungana na sisi hapa, lakini pia nizishukuru media zote ambazo ziko live sasa hivi, unatazama live ETV, Channel 10, TBC1, Clouds TV kwa ushirikiano wao na media zote Tanzania. Na kwa heshima na taadhimu ningeomba nimkaribishe Mheshimiwa Sophia Mjema, mkuu wa wilaya, aje hapa azungumze mawili matatu. Baada ya hapo tukakate utepe pale kwa ajili ya kufungua rasmi Konde Boy Mgahawa. Asanteni sana.
Jeshi oye! Sasa wale ambao mnaopenda bwana mumpe basi ile mwendo wa defender wa jeshi. Haya, Konde Boy oye! Ilala oye! Asante sana Harmonize, Beatrice ambaye ni manager, Wa Harmonize, kaka yangu hapa kutoka Jembe ni Jembe, pamoja na waandishi wa habari wote, habari za mchana. Kwanza kabisa naomba nikushukuru sana Harmonize kwa kuona mimi nije niweze nikakukatia utepe katika shughuli yako hii muhimu sana. Ungeweza kualika wengine lakini umenialika, hongera sana. Lakini vijana, mjambo, tusikilizeni, hii ni muhimu. Naomba nikupongeze sana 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 Harmonize. Wewe umekuwa ni kioo cha vijana. Kuna wengine ambao wangeweza kufanya jambo hili hawakulifanya. Mimi sijaanza kukuona leo ukifanya shughuli hizi. Umekuwa ukienda kwenye mahospitali, ukipita kwenye masoko, ukiweka popote, unawasaidia vijana wenzio, na yote hayo unayafanya baada ya kupata faida katika biashara yako, unagawana nao. Hivi ngoja niambieni, nani kule akipata pesa zake anataka kugawana na wenzie? Wapo? Hayo yanafanyika kwa Harmonize pekee, mimi nimeyaona.
Kweli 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 kweli.
Watu wakipata fedha zao unataka uziweke mfukoni zikutoshe wewe na watu wako, lakini Harmonize anasema hapana, anagawana na mashabiki zake na wananchi wake pamoja na wengine wote ambao hata hawajui. Mwenyezi Mungu ataendelea kukuongezea mwanangu. Lakini si hilo tu, amekuwa mstari wa mbele kuisaidia serikali yetu ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Wakati rais anatoa vitambulisho, anaamua kwamba vijana wote wapate vitambulisho ili wale wa machinga wafahamike. Harmonize alijitolea akanunua vitambulisho vilivyofika 200 mpaka 500, wengine bado najua unaendelea tu kuvitoa. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Kuna wengine ambao walikuwa hawana 20,000, Harmonize akaamua kuja pale Kariakoo, tukazindua, akawapa vitambulisho. Yote hayo ni mapenzi unaotaka kuwaonyesha vijana wenzio. Kwa hiyo na nyinyi vijana, muangalieni Harmonize kama mfano wenu. Huyu mkiwa mnakaa huko mnamwombea kwa sababu yeye ameamua kuitangaza Tanzania. Ameamua kuiweka Tanzania katika ramani ya dunia. Hakuna kijana ambaye anayefanya kazi kama Harmonize mimi nayemuona siku zote.
Twende twende twende, sema sema.
Kama ni hivyo basi, vijana oye. Vijana oye. Kama ni hivyo basi, unajua Mheshimiwa Rais hakukosea siku ile. Kwa sababu wewe kazi za kijamii unaanza kuzifanyia sasa. Manake amekuona wewe ni mchapakazi, unajali wananchi, na kuwa mbunge ni kuwatetea wananchi. Wewe umelianza mapema, hongera.
Sema sema sema.
Kama ni hivyo basi, Harmonize oye, Konde Boy oye, Jeshi oye. Kama ni hivyo basi, haya tusikilizane. Kama ni hivyo basi, sikilizeni basi, sikilizeni. Kama ni hivyo basi, wale wote watakao muunga mkono Konde Boy katika kumpigia kura katika MTV EBA Awards, tunyoshe mkono. Naomba tusikilizane. Mimi nitaanza, mimi kiongozi wake wa wilaya na upande wa serikali, tunataka tupate hiyo award ije Tanzania, ije kutusaidia Watanzania na vijana, ili na sisi tujiajiri. Kwenye Instagram yangu nitaanza kuiweka. Day 1 tutakuwa tuna count, day 2 tunampigia kura, day 3 mpaka siku itakapofika. Na nyinyi wote mliopo hapa, mliokuja kumsupport, maana yake ninaamini mmekuja kumsupport. Waandishi wa habari, kwenye blog zetu, kwenye website zetu, tuweke hivyo hivyo, tunampigia tuzo, tuna countdown kuanzia siku ya kwanza mpaka ile siku itakapofika. Tumeelewana? Konde Boy, Konde Boy hoye! Basi mimi naomba niendelee kupongeza serikali, iko pamoja na wewe. Serikali Serikali iko pamoja na wewe, serikali ya Ilala tuko pamoja na wewe siku zote. Tunafahamu wewe unaisaidia serikali, na wale ambao wanaisapoti serikali yao, serikali inafungua mikono yake na inaendelea kukusapoti. Hongera sana Konde Boy mgahawa ambao unaanza leo hii na utakaoendelea siku zingine. Baada ya kusema hayo, asante sana, niko tayari kwenda kukata utepe. Asante.
Rasmi kwenda kuzindua rasmi na kukata utepe.
Na nani mwingine
Mheshimiwa yuko hapo pamoja na Konde Boy pamoja na Jembe ni Jembe, crew nzima ya Konde Gang wakiwa wanakata utepe kwa ajili ya kuzindua rasmi. Na sasa rasmi Konde Boy mgahawa is open, piga kelele. Konde Boy anapanda kwenye mgahawa kuweza kuhudumia vijana wenzie wa Tanzania. Kumbuka hatuwezi kuanza kufanya vitu vikubwa kama hatujaanza na vitu vidogo.
ndio ajipangeni wenyewe, njoni kaeni wenyewe mpaka mpangwe na askari. Haya, jipangeni.
Mgahawa imezinduliwa leo rasmi siku ya 20 ya mwezi wa 10 2019, tukiwa live kwenye vyombo vya televisheni tofauti tofauti na blogs tofauti tofauti, online TV, Clouds TV Channel 10, Jembe FM, TBC pamoja na Michuzi TV. Konde Boy Harmonize akiendelea kugawa chakula kwa fans, kwa Watanzania, kwa wale wenye uhitaji. Tukumbuke tu kutoa kusiwe kwa ajili ya huruma, lakini kwa ajili ya mapenzi.